Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Umoja wa Ulaya unafanya juu chini kuhakikisha mkataba na Iran kuhusu nyuklia unasalia, huku Iran yenyewe ikitishia kujiondoa. Msumbiji yamkumbuka kiongozi wa zamani wa waasi Afonso Dhlakama aliyefariki dunia wiki iliyopita. Tutatazama mvutano uliopo katika jimbo la Benue nchini Nigeria ambapo mapadri wawili wameuawa.
Na katika habari za michezo usiku huu, timu mbili tayari. Je, timu gani kuwa ya tatu kushuka daraja msimu huu katika ligi kuu ya England? Mechi kadhaa zinachezwa usiku huu.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Viongozi wa Ulaya wanajitahidi kuokoa mkataba wa kinuklia wa Iran baada ya uamuzi wa Rais Donald Trump kuiondoa Marekani kwenye mkataba huo. Lakini kiongozi mkuu wa kiroho wa Iran ametishia pia kuiondoa Iran kwenye mkataba huo uliosainiwa mwaka 2015 na kuondoa vikwazo vya kiuchumi dhidi ya Iran. Chama Omar Matata ana maelezo zaidi.
Katika chumba cha kidiplomasia ikulu ya Marekani, saini ambayo wakosoaji wa Rais Trump walisema haikuwa ya kidiplomasia, ikikomesha rasmi uungaji mkono wa Marekani wa makubaliano ya kimataifa ya kuzuia tamaa za Iran za kinuklia. Katika bunge la Iran, wabunge walipiga kelele wakisema kifo kwa Marekani na kuchoma bendera ya Marekani na nakala ya mkataba huo. Kiongozi mkuu wa kiroho wa Iran, Ali Khamenei, alionya kuwa Iran itauacha mkataba huo pia ikiwa nchi za Ulaya hazitoihakikishia Iran kuwa zitaendelea kufanya nayo biashara.
من میگم به اینام اعتماد نکنید.
Kama unaweza kupata hakikisho tunazoweza kuziamini, basi unaweza kuendelea.
می‌خواهید قرارداد بگذارید،
Kama hutofanikiwa kupata hakikisho hizo, basi hatuwezi kuendelea namna hii.
تضمینی به دست بیارید، تضمین واقعی، تضمین عملی.
Kwani anafahamu wengi nchini Iran tayari wanaamini mkataba huo haukuleta faida zozote zile za kiuchumi walizoahidiwa. Swala lililopo sasa ni kama nchi za Ulaya zitahatarisha vikwazo vya Marekani na kuendelea kufanya biashara na Iran. Wanasiasa wanasisitiza kuwa mkataba huo lazima uokolewe.
We continue to believe that the Iran nuclear deal was an important step forward in helping to keep the world safe.
Tunaendelea kuamini mkataba wa kinyuklia wa Iran ilikuwa ni hatua muhimu katika kusaidia kuiweka dunia salama.
And as I say, there are other issues that need to be worked on, and both I and the Foreign Secretary will be continuing to work on those with our European and other allies.
Na kama ninavyosema, kuna masuala mengine yanayotakiwa kufanywa kazi.
Licha ya madai ya Rais Trump, shirika la kimataifa la nguvu za atomic lilithibitisha hii leo kuwa Iran ilikuwa ikitekeleza masharti yake chini ya mkataba huo. Washauri wa rais, hata hivyo, hawana masikitiko.
I think Iran is bringing us closer to war with its belligerent activity in Iraq and Syria.
Iran inatusogeza karibu sana na vita kwa vitendo vyake vya uchokozi nchini Iraq na Syria.
They've been moving missiles. The Revolutionary Guard's Quds Force has been moving missiles into Syria that can hit any target inside Israel.
Wamekuwa wakipeleka makombora Syria yanayoweza kupiga kitu chochote nchini Israel. Hiyo ndiyo sababu tumeona mashambulio ya hivi karibuni yaliyofanywa na Israel.
That's why we've seen recent Israeli strikes.
Mchafuko huu hauhusu biashara tu, bali pia unahusu hali isiyo ya utangamano katika Mashariki ya Kati. Chama Omari Matata, BBC.
Na maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Gina Haspel, mwanamke aliyeteuliwa na Rais Donald Trump kama kiongozi mpya wa shirika la ujasusi la CIA, amekabiliwa na maswali magumu kuhusu hatua ya kuwatesa washukiwa wa ugaidi wa Al-Qaeda. Bi Haspel alikuwa mkuu wa CIA nchini Thailand mwaka 2002 wakati washukiwa walipoteswa kwa kumiminiwa maji. Ameliambia baraza la Senate kuwa hawezi kurudia tena hatua kama hiyo hata kama Trump atamwagiza. Matokeo ya awali katika uchaguzi wa Malaysia unaonyesha ushindani mkali kati ya muungano unaotawala wa BN wa Najib Razak na upinzani unaoongozwa na waziri mkuu wa zamani Mahathir Mohamad. Bwana Najib amezongwa na kashfa za ufisadi na migawanyiko ya kikabila.
Filamu iliyopigwa marufuku nchini Kenya imeonyeshwa leo katika tamasha mjini Cannes nchini Ufaransa. Filamu hiyo kwa jina la Rafiki imezua mtafaruku mkubwa na kamati inayosimamia maadili nchini Kenya kutokana na mada yake inayozungumzia mapenzi ya jinsia moja kati ya wanawake. Hii ni mara ya kwanza kwa filamu kutoka Kenya kuonyeshwa katika tamasha hilo. Maelfu ya waombolezaji nchini Msumbiji akiwemo Rais Nyusi wametoa heshima zao za mwisho kwa Afonso Dhlakama, kiongozi mwasi wa zamani aliyegeuka kuwa kiongozi wa upinzani katika mji wa bandari wa Beira. Dhlakama alifariki dunia Mei 3 kwa kile kinachodhaniwa kuwa ni mshtuko wa moyo katika eneo lake la kujificha kwenye milima ya Gorongosa. Rais Filipe Nyusi alielezea wasifu wa Dhlakama na kusema alikuwa tayari kuendelea na mazungumzo ya amani na kiongozi ajaye wa Renamo. Awali Rais Nyusi alizungumzia mazungumzo hayo ya amani yamefikia wapi wakati alipozungumza na mimi hivi karibuni.
Tumeshafikia kwamba tutapeleka ile package ya decentralization, tutaipeleka bunge na imeshaipelekwa tayari, wanaitayarisha, kama wakiimaliza tunaanza. Alafu sasa tuna discuss mambo ya kuzamu, mambo ya kutoa wale askari wanaishi porini tuwaweke pamoja, alafu wengine tunaweza kuwaingiza kwenye jeshi au kwenye kuwapa vifaa vya kujisaidia kwa maisha. Sasa vitu kama hivi yeye nadhani hawezi kutoka kuwaacha watu wake kabla hatujamaliza kitu kama kile, wataona kama anawakimbia.
Rais Filipe Nyusi huyo wa Msumbiji. Tuungane sasa na Joseph Butiku, mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Mwalimu Nyerere, ambapo pamoja na mambo mengine imekuwa ikishughulikia utatuzi wa migogoro kadhaa barani Afrika. Mzee Butiku yuko katika studio zetu za Mikocheni jijini Dar es Salaam. Karibu sana Mzee Butiku, nimefurahi sana kukuona. Afonso Dhlakama atakumbukwa vipi? Unajua bila shaka unakumbuka wakati ule wa mapambano kati ya Frelimo na Renamo. Atakumbukwa vipi?
Asante sana, nashukuru kwa nafasi. Afonso Dhlakama kama unavyojua alikuwa ni kiongozi wa Renamo kule Msumbiji, na wakati kabla ya uhuru kulikuwa na Frelimo, wakatofautiana, na baada ya kifo cha Mondlane wakatofautiana na Samora na Chissano. Kwa yeye wakakimbilia msituni, akaanzisha vita huko chini ya Renamo, na akaendelea mpaka baadaye wakasababisha vita za wenyewe kwa wenyewe. Na utakumbuka alikuwa anaungwa mkono na nchi kama Marekani, Wajerumani, kwa sababu alisema Frelimo ni chama cha kikomunist na yeye hakupenda ukomunist. Kwa hiyo akajitenga na akisaidiwa na Simango wakaenda msituni kupigana na wenzao.
Na tunaona anapewa mazishi ya kitaifa, anatazamwa pia kama mwanamapinduzi.
Wewe ni mwanamapinduzi kwa maana ya kwamba alianza akiwa anapinga ukoloni, ingawaje baadaye alitofautiana na wenzake, lakini baadaye ya kukaa msituni na alitoka na akaona ni vema kurudi akubaliana na serikali, wakaanzisha mazungumzo. Nadhani hilo ndilo jambo kubwa kwake kwamba aliacha vita akaja akazungumza na serikali wakati wa Rais Chissano, na baada ya kuona kwamba vita haina faida, kwamba Msumbiji ni kubwa kuliko yeye na kuliko tofauti zake na wenzake, yale mazungumzo yamemfanya kwa kweli akawa ni kiongozi mashuhuri kule Msumbiji.
Naam, nilipozungumza na Rais Nyusi hivi karibuni alisema wamekuwa wakizungumza na Bwana Dhlakama na wanaonekana kama kufikia mwafaka. Ukitizama hivi sasa anaweza akatazamwa kama mtu ambaye amezileta tofauti katika swala la kidemokrasia nchini Msumbiji.
Yani kweli ameleta tofauti kubwa, kwa sababu katika dunia ya leo na hata katika nchi zetu hizi za Kiafrika na nchi zingine, mnaweza mkatofautiana kikubwa au vidogo katika mambo ya kisiasa, lakini mkifika mahali mkakumbuka kwamba mataifa yenu na watu wenu wana maana, ni wakubwa zaidi kuliko tofauti zenu, na mkakubali kama Dhlakama alivyofanya kukaa chini na kuzungumza. Na ndio maana nafurahi kwamba rais amesema yuko tayari kuendeleza mazungumzo ambayo Dhlakama alikuwa ameanzisha huku nyuma na wenzake. Ni jambo kubwa mazungumzo ili kupata amani.
Kwa kifupi kabisa Bwana Butiku, akija kiongozi mwingine kuchukua nafasi ya Dhlakama ataweza kufanikisha? Maanake mazungumzo yalikuwa yamefika mbali kidogo kuleta amani na wale wanajeshi kutoka porini kule na kurudi mjini.
Mazungumzo yoyote ile baada ya kufarakana viongozi katika taifa lolote huwa ni magumu, lakini hata ikiwaje, mwisho hakuna njia nyingine ya kuleta amani na heshima ya taifa isipokuwa kwa wale ambao wanatofautiana kukubali kuzungumza. Na mimi ninaamini kwamba na napenda kuamini kwamba serikali ya Msumbiji na rais aliyoko sasa na baadaye utakaokuja watakuwa tayari kuendeleza mazungumzo hayo ili kupata amani ya Msumbiji.
Bwana Joseph Butiku, nashukuru sana kwa muda wako kuweza kuja kuzungumza nasi hapa katika Dira ya Dunia. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC, mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena hapa London, mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu, Rais Trump ametoa onyo kali kwa Iran kuwa watakabiliwa na hatua kali iwapo watarejea mpango wao wa nyuklia. Rais wa Msumbiji ameongoza maelfu ya wananchi wake katika misa ya wafu iliyoandaliwa kitaifa kwa ajili ya kiongozi wa upinzani marehemu Afonso Dhlakama. Naam, ni nadra sana siku kupita pasipo kusikia katika vyombo vya habari juu ya mauaji ambayo inadaiwa kufanywa na wafugaji nchini Nigeria. Sababu za mauaji haya katika kila jimbo ni tofauti, lakini kufuatia mauaji ya mapadri wawili wa kanisa Katoliki, wakazi wa jimbo la kati la Benue sasa wanadai Wakristo ndio wanalengwa. Mariam Dodo Abdalla ana maelezo zaidi.
Jamii inayohuzunika kufuatia shambulio kwa mara nyingine tena. Kasisi mkazi wa hapa na padri mwenzake aliyemtembelea waliuawa katika kanisa hili kijiji cha Mbalom mwendo wa saa 1 kwa gari kusini mwa mji wa Makurdi. Mtu huyu aliyeshuhudia mauaji anasema walikuwa wakijiandaa kwa misa asubuhi wakati watu waliokuwa na silaha walipojitokeza kutoka majumba jirani yasiyotumiwa na kulivamia kanisa.
Keep his car, they shooting here. Look at the
Anasisitiza kwamba watu hao waliokuwa na bunduki ni wafugaji wanaokusudia kuwafukuza wakazi wa hapa ambao ni wakulima. Madai kwamba mapadri hao wawili wameuawa chini wafugaji Waislamu yamewaghadhabisha makasisi hapa.
We are living with the Muslims. The man who works for me, the man who supplies my box is a Muslim. And they are staying peacefully in Makurdi. Initially, I thought that this was ordinary farmer, but I must tell you, I'm afraid it's having a religious content.
Mwanzoni tulifikiria hili ni tatizo la kawaida kati ya wakulima na wafugaji, lakini nasikitika yana mwelekeo wa kidini.
What makes you think that?
Kwa nini wafikiria hivyo?
Yeah, because right now, look at it. People can occupy and start building mosque or trying to build their own madrasa.
Naam, kwa kuwa sasa kuna watu wanaofika hapa na kuanza kujenga misikiti na wanafahamu asili ya watu hapa ni jamii ya Wakristo.
They know these are indigenous Christian communities.
Lakini hatuna uhakika waliokishambulia kijiji ni wafugaji. Waliteketeza maduka kadhaa, lakini sehemu kubwa ya kijiji haikuharibiwa. Hamna mashambulio mengine yaliyofanyika dhidi ya makanisa katika jimbo hili. Wachungaji wanasema mauaji ya Mbalom hayakufanywa na wafugaji, kwani hawapo tena katika kijiji. Baadhi ya wachungaji wamekuwa wakihama kutoka Benue kufuatia jimbo kutangaza sheria mwezi Novemba inayowakataza watu kuzunguka na mifugo wakitafuta lishe. Lakini wanaeleza hawapati usaidizi wowote kutoka kwa serikali kutekeleza hayo. Wachungaji sasa wanaamini ni wao wanaofukuzwa Benue.
Inda za a iya magance shi, a warware shi gaba ɗaya.
Tunaitaka serikali kufutilia mbali sheria ya kuzunguka na mifugo kwa kuwa hata sisi ni raia wa Nigeria na tulizaliwa na kulelewa Benue.
Mu Fulani, mu ɗan Najeriya ne, kuma jihar Benue nan a wurin muka yi wayo.
Kamwe hatukuzuiwa kuwatafutia mifugo lishe wala kuingia Benue.
Ba mu taɓa jin an hana mu kiwo sai a wannan shekara.
Huku uasi wa Boko Haram ukiendelea kaskazini mashariki mwa nchi na ghasia zikitokea katika maeneo mengine, bila shaka vikosi vya usalama vina kazi nyingi kupita kiasi. Mariam Dudu Abdallah, BBC.
Naam, si mara nyingi sana unakuta wanaume wanajadili kuhusu hedhi na namna ya kusaidia wanawake iwapo watahitaji wakati wanapitia katika hali hiyo. Sasa wanaume katika mitaa ya mabanda ya Kibera mjini Nairobi wanajaribu kubadili mtazamo kuhusu hedhi kwa wanawake. Joshua Omanya alikuwa mfungwa na sasa anahamasisha vijana na kisha kutoa vitambaa na vikombe vya hedhi kwa wasichana masikini katika mitaa hiyo.
Ni saa 8 mchana katika shule ya sekondari ya Tumaini, eneo la Kibera mjini Nairobi. Somo la kipekee linaendelea kuondoa fikra potofu kuhusu hedhi. Wavulana wa umri kati ya miaka 13 na 17 wako makini kufuatilia mafunzo yasiyozoeleka kwao, mafunzo kuhusu hedhi. Ari ya kufahamu kwa undani swala la hedhi ni kubwa. Kwa utamaduni imezoeleka kwamba wanaopewa mafunzo haya ni wasichana pekee. Sasa mambo yanabadilika.
Ama girl child huwezi muongelesha.
Joshua Omanya na Steve Kipepeo wamejitolea kubadili mtazamo kuhusu hedhi miongoni mwa wanaume.
Imechange kabisa kwa sababu unapata vijana sahi, kama sahi tumetoka session, wanauliza msichana huwaga na menstruate mpaka anaanzia mwaka gani na Na kwa nini waga ananyesha. Tunatumia jina ya mtaani kama kunyesha. Wanauliza wataka pia kujua sisi kama vijana tunaweza saidiaje wasichana wakiwa hii time ya menstruation.
Licha ya kutoa mafunzo kwa wavulana kuhusu hedhi, Steve na Joshua husambaza visodo vilivyo na umbo la kikombe maarufu kama the cup kwa wasichana. Pia wanawapa wavulana maelezo ya jinsi vifaa hivyo vinavyotumika.
Wanaume wengi waongelelei mambo na menstruation, na pia ikifika wakati wake wao wako menstruation wanapata shida, kwa sababu pengine ako peke yake kwa nyumba na amekosa pads na hakuna mtu anaweza tuma. So hata akipigiwa simu anunue pads, anaona ni kama hiyo ni madharau. So hiyo ndio kitu tunajaribu kuongelelea, ndio ikuwe ni kitu normal.
Kulingana na takwimu za shirika la UNICEF, takriban wanawake nusu bilioni kote ulimwenguni hawana uwezo wa kujihifadhi wakati wa hedhi. Nini mtazamo wa wanawake kuhusu elimu hii kutolewa kwa vijana wa kiume?
Si vizuri kwa sababu wanaume wana hali yao, si tuna hali yetu. Kila mtu apambane na hali yake. Kuna ile usiri tunataka kama wanawake.
Wanaume wakiweza kuelewa wanawake, inaweza kuwa rahisi sana kuelewa chenye mwanamke anapitia, chenye wanawake wanapitia.
Matumaini ya wanaume hawa ni kwamba wanaume na wavulana watabadili misimamo yao kuhusu hedhi na kuwasaidia wasichana wakati wanapokumbwa na hali hiyo ya kila mwezi. Anthony Irungu, BBC, Nairobi.
Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Karibu tena, na sasa ni habari za michezo na Beryl Wambani, BMW.
Asante sana Salim. Tunaanza na ligi kuu ya England ambapo muda mfupi kutoka sasa Huddersfield watakuwa na matumaini ya kutofuata nyayo za West Brom walioshushwa daraja hapo jana, wakati watakapokaribishwa Stamford Bridge. Wanahitaji pointi moja tu kutoka kwa mechi mbili zilizosalia, na kwa upande wao Chelsea wana kibarua cha kuhakikisha watamaliza katika nafasi ya 4 ili kufuzu kucheza klabu bingwa Ulaya msimu ujao. Wakati huo huo, Victor Wanyama atajumuika na kikosi chake cha Tottenham watakapomenyana na Newcastle. Wanapigania kusalia katika nafasi ya 4. Kwa sasa wana pointi 2 mbele ya Chelsea. Mechi zingine zitakazochezwa usiku huu ni kama unavyoona hapo. Leicester watawakaribisha Arsenal huku mabingwa Manchester City wakikutana na Brighton. City watapata fursa ya kuvunja rekodi ya Chelsea ya kukusanya pointi nyingi zaidi katika ligi ya England. Aliyekuwa mchezaji bora zaidi duniani katika tenisi Serena Williams amejiondoa kutoka michuano ya Italian Open itakayoanza wiki ijayo. Hapo awali alijiondoa katika michuano ya Madrid Open kutokana na homa. Williams alirejea mchezoni mapema mwaka huu baada ya kujifungua mtoto wake wa kwanza. Hata hivyo, kukosa kwake katika michuano inayochezwa kwenye uwanja wa udongo kumetia doa uwezekano wake wa kushindana katika Grand Slam ya Ufaransa. Na katika ligi ya mpira wa kikapu Marekani NBA, fainali ya mkondo wa magharibi itakuwa baina ya Houston Rockets na Golden State Warriors. Rockets waliwashinda Utah Jazz na kukamilisha ushindi kwa jumla ya mechi 4-1. Mchezaji nyota wa Rockets James Harden alipachika pointi 18 kwenye ushindi wa pointi 112 kwa 102. Watakabiliana na Warriors siku ya Jumatatu kwa mechi ya kwanza ya fainali. Warriors waliwatoa New Orleans Pelicans kwa jumla ya mechi 4-1. Na kumalizia michezo hii leo, je, unajua hakuna Mwafrika mweusi aliyepata kushinda medali yoyote ya uogeleaji katika michezo ya Olimpiki? Kwa jumla Afrika imeshinda medali 28 za uogeleaji katika Olimpiki, lakini washindi wote ni wazungu na Mwarabu mmoja. Ni kwa nini? Mwandishi wetu wa BBC Peter Musembi ametoa dadisi.
Sijui kuogelea kwa sababu asilimia kubwa sisi wa Afrika hatujazoeshwa mambo ya kuogelea.
Sababu mimi naogopa sana maji. Tangu nikiwa mdogo nishawahi kuzama, kwa hiyo mpaka sasa hivi naogopa sana maji.
Na waelewa hawa wanaosema kwamba hawajui kuogelea, kwa sababu mwenyewe sijui, ila nimekuwa na dadisi kufahamu kuna ukweli gani katika madai kwamba watu weusi wa Afrika kama mimi hawana uwezo wa kuelea majini sawa na wazungu unaowaona hapa.
Wazo hilo kwamba huwezi kuogelea kwa misingi ya rangi ni masihara. Hakuna ushahidi wowote. Tumetambua jinsi zinazomwezesha mtu kushiriki mbio ndefu ikilinganishwa na mbio fupi, lakini hatujapata jinsi zinazomfanya mtu kuwa hodari katika kuogelea.
Ila wapo Waafrika waogeleaji wanaojisatiti kuonyesha kwamba madai hayo kwamba Waafrika hawezi kuogelea ni upuzi mtupu. Huyu ni Abeiku Jackson, chipukizi aliyeweka historia ya kuwa mwogeleaji wa kwanza kuiwakilisha Ghana katika Olimpiki mwaka 2016.
Wanafikiri kwa sababu wao ni Waafrika hawana mazingira na teknolojia inayohitajika, lakini mimi nadhani ni kutojiamini.
Ingawa Abeiku bado kijana wa miaka 18, tayari anachuana na baadhi ya waogeleaji hodari duniani. Nchini Tunisia, Osama Mellouli ndiye mwogeleaji pekee mshindi wa medali kutoka Afrika asiye mzungu. Anasema serikali za Afrika lazima zifanye bidii.
The sport of swimming needs swimming pools. It needs professional coaches and
Tunahitaji kuwekeza katika mabwawa ya kuogelea, makocha na kuungwa mkono na vyombo vya habari.
media.
Tukifanya hivyo, basi bara la Afrika litakuwa limepiga hatua katika kuwekeza katika uogeleaji.
So all those three components, I think, need to be in place for the African continent.
Utashangaa kusikia kuwa mwanaolimpiki aliyeshinda medali nyingi zaidi barani Afrika sio mwanariadha, ni mwogeleaji.
So these are my medals.
Kirsty Coventry kutoka Zimbabwe ana medali 7 za Olimpiki. Anaamini yapo matumaini ya Afrika katika uogeleaji siku za usoni.
Kuna mipango kabambe inayoendelea Ivory Coast na Senegal, na inawezekana miaka michache ijayo waogeleaji chipukizi wataibuka Afrika.
Licha ya changamoto zilizopo, Abeiku Jackson anaamini atakuwa miongoni mwa waogeleaji chipukizi watakaonyanyua sifa ya Afrika katika mchezo huo.
Ndoto yangu ni kushinda dhahabu ya Olimpiki. Nalenga mwaka 2024. Ndio lengo langu.
Ni hayo tu katika michezo. Kwako Salim.
Unajua kuogelea?
Ndio najua kuogelea mimi.
Haunishindi mimi. Tuangalie ujumbe wako kuhusiana na hedhi kwa wanawake na taarifa yetu ya kuhusu Kenya. Toheo Enoch wa Uganda, asante sana. Unasema baadhi ya mila za Kiafrika huona mwanamke aliye kwenye hedhi ni kama mkosi na anaweza kuleta nuksi. Jaberi Masato, asante sana, unasema ya wanawake yabakie kwa wanawake, mbona mnataka kupoteza uhalisia na heshima ya mwanaume? Na Solomon Njiku, shukran sana kwa ujumbe wako, unasema hakika kitendo alichofanya wanaume wa Kenya ni cha kuigwa na wanaume wengine. Asante sana kwa ujumbe wako huo. Naam, na hatimaye mashindano ya magari kuruka magari yamefanyika hapa Uingereza. Tizama, madereva kadhaa wamejitokeza kuonesha ubabe wao katika mchuano huu. Tizama huyo gari ya kwanza hiyo ikienda ikirush kupita magari chakavu mengine. Puh! Safi sana. Mshindi wa mashindano haya aliondoka na donge nono la pauni 50 kama dola 70 hivi. Tizama huyu, amefika mbali, lakini nayoipenda zaidi ni hiyo inakuja, sio hii. Kuna moja hii hapa. Tizame huyu. Safi kabisa. Kama mimi. Mwisho wa Dira ya Dunia.
Kwa heri, mimi naitwa Beryl Wambani, tuungane nasi hapo kesho.
Mimi ni Salim Kikeke, usiku mwema.